Unaishi hapa na nani?
Na mwanaume wangu
Anafanya shughuli gani?
mlinzi.
Una watoto wangapi?
Watoto 15.
Wa kwanza na umri gani?
Wa kwanza nimemzaa mwaka 2000 mwezi wa 7 tarehe 22.
Unawezaje kuwahudumia watoto wako wote na mume wako?
Kuwahudumia ndo kazi hizo ndogo ndogo tunazozifanya, na mwenzangu na saizi katoka kwenye ulinzi asubuhi kaenda kujitafuta huko. Na ni kazi yote anafanya, mimi mwenyewe na ni kazi hapa na nimepumzika kwa sababu nimetoka kujifungua. Ikaa miezi yangu mitatu na ninarudi kwenye kazi zangu.
Hawa watoto wote 15 baba yao ni mmoja?
Baba yao huyo huyo.
Mmoja. Unaishi kwa hii nyumba ni ya kwako?
Tunaishi kwenye nyumba ya familia.
Ya familia.
Kwa majina naitwa Subira Simon Mndoli Thomas.
Huku kwa nani? Kuna hapa nani CCM.
Ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika watoto 15 wa Mama Neema.
Kamaliza na nikaenda tena Mbuyuni wananiambia mkubwa.
Nilikuwa nasoma, bahati mbaya masomo yangu hayakutimia, nikaishia form 2. Nikarudi nyumbani kusaidia kazi ndogo ndogo, kufanya kazi ndogo ndogo, kupata hela kusaidia familia. Bahati mbaya nikarubuniwa, nikapata mimba, nikaacha shughuli zote nilikuwa nafanya. Pana ni mtoto wangu huyu ni wa pili na sikutegemea kama nitapata mimba.
Wa kwanza ana miezi mingapi?
Ana miezi 2.
Mimba ina miezi mingapi?
Haina mwezi.
Kwa majina anaitwa Regina Simon, ni mtoto wa Mama Neema. Katika familia yetu tuko watoto 15. Mimi na umri wa miaka 17. Nasoma kidato cha kwanza. Siendi shule kwa sababu nimerubuniwa, nimedanganywa, nikapata mimba na mwanaume amenikimbia. Mimi bado napenda kusoma ila ameniharibia maisha yangu. Naiomba serikali imkamate maana ameniharibia maisha yangu. Sisi tuna changamoto. Changamoto ya kwanza, tuna vyumba viwili. Chumba cha kwanza tupo watu 6 watoto, watatu kitandani, watatu chini. Chumba cha mama wanalala mama na watoto zake. Changamoto nyingine chakula, nyingine mavazi, nguo za shule, viatu, madaftari, mashuka.
Mimi naitwa Bea Josefu, ni jirani na mkazi wa mtaa huu. Changamoto zilizokuwa nazo huyu mama ni watoto wengi kwanza, alafu mazingira ni magumu, mazingira yao hayaridhishi. Mazingira yao hayaridhishi kutokana na mama hana kipato, baba kipato chake ni kidogo, hakitoshi, na watoto waliokuwa nao ni wengi sana. Kwa hiyo kama kuna mtu anajiweza kuwasaidia, wajitokeze, waje wawape msaada, wawasaidie ili wazidi kusonga mbele.
Majina anaitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Pendo Meshurie, ni mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto wilaya ya Morogoro. Tumefika kwenye eneo hili la kata ya Mbuyuni baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mkaguzi wa kata hii Assistant Inspector Robert Dugo ya kwamba kuna familia ambayo ina mama mwenye watoto 15 na mazingira yao sio mazuri. Hivyo tumewiwa kama jeshi la polisi kitengo cha dawati kuweza kuifikia familia hii ili kuweza kupata ABC za familia hii, lakini pia na changamoto gani ambazo anazipitia. Hivyo basi baada ya kufika hapa ni kweli tumekuta mama aitwaye Neema mwenye watoto 15, ambapo watoto wake wote mpaka sasa hakuna ambaye ameweza kuzifikia ndoto zake. Asilimia kubwa ya watoto hao mmoja tu ndo ambaye amefika kidato cha 4, naye amefika huko kwa ufadhili wa watu waliojitokeza kwa ajili ya kumsaidia. Hivyo basi changamoto tuliyokutana nayo hapa ni kweli mama huyu anaishi na watoto wake 15, lakini anaishi kwenye nyumba yenye vyumba viwili, ambapo unaweza ukaona asilimia kubwa wanalala watoto wa kike na wa kiume, na wanalala kwenye chumba kimoja na chumba kingine kinatumika kwa kulala hao wazazi. Hivyo basi tukiwa kama kitengo cha dawati la jinsia na watoto Tumesikitika sana kwa hali tuliyoikuta. Tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kuona namna gani tunaweza tukamsaidia mama huyu, lakini pia tuwatake wadau wengine, msisite, mjitoe, kwa kuwa kutoa ni moyo, tuweze kuona namna gani tunaweza tukamsaidia mama huyu. Ila changamoto kubwa tuliyoikuta, tumekuta kweli ana mabinti wawili ambao ni wajawazito na ni wanafunzi, na ameshindwa kufuatilia watoto wake namna gani aweze kuifikia jeshi la polisi, namna gani.